Bado sijakuelewa, kurudi ukiwa na maana gani?
Hey, mjomba jamani, hata salamu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ehe, mboni unakuja wakati huu na mabegi na sina taarifa zako zozote? Kuna nini?
Taarifa? Taarifa gani sasa?
Nilipaswa nipate taarifa, maana taarifa yako wewe lazima nipigiwe na mumeo simu. Nipigiwe simu nielekezwe kwamba bwana huyo mtu anakuja huko sasa. Usina taarifa yoyote na kuonaona mabegi. Na inakuwa sio ungwana, maana wewe unaishi na mtu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu akusamehe mjomba wangu. Mjomba, unasubutuje kusema mume wangu hali ya kuwa hata mali yake ujala? Hali ya kuwa hata shea hakuja na kutia hubani kwenye bakuli kwamba hana nioa Bi Hadija. Sio busara mimi kukaa kule mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni busara mimi kurudi kwetu kuja kuanza kufunga Ramadhani mpaka pale itakapoisha, ndipo nitajua nafanyaje baada ya Ramadhani kuisha.
Ah, kweli ni kweli, hilo jambo zuri. Na kweli Ramadhani kila Muislamu lazima ajue mwezi wa Ramadhani, na siku ya mfungo ni mwezi wa Ramadhani, basi ni mwezi wa toba. Umetenda jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu amekushushia kalma.
Amen.
Umeona kabisa kitu. Basi mimi nashukuru sana kwa kuleta hilo jambo zuri kwangu. Karibu ndani.
Haya mjomba, asante.
Basi mtoto wa Kiislamu ndio inabidi awe hivyo. Maana binti wa Kiislamu huwezi ukaruhusu uendelee kuzini na ile hali unataka ufunge, na kwa sio kweli. Yaani hapa huyu dada amezaa kwa kweli. Yaani kazaa.
Wewe unafanya nini mpaka nyumbani kwetu?
Sasa hivi ndio nini lakini pia Hadija, lakini nafanyiana hivi jamani. Mimi simekufuata wewe.
Kivipi? Hivi wewe kama kweli ingekuwa wewe unanipenda, si ungetikiza nilikuwa nakwambia nyumbani?
Hadija, mimi nimekufuata wewe lakini tambua. Nikuja hapa mke wangu, adhabu gani unanipa hii? Kwa nini usirudi nyumbani lakini? Na hii lakini
Tena sema astaghfirullah mara tatu. Mimi mke wako kweli? Mke wako mimi umenioa? Una haki ya kumuita mwanamke yote mke wako endapo tu umemuoa. Ila mimi sio mke wako. Na kwa sababu wewe hukuhitaji kuwa mimi mke wako, ila kama ungetaka mimi niwe mke wako basi ungenioa. Leo hii usingekuwa unalalamika kama unavyolalamika hivi. Tena umekuja unajiliza. Kama kweli wewe muoaji, kama kweli wewe una mapenzi ya dhati, basi wewe kiliocho ungemlilia Mungu wako. Baada ya kunioa, sasa hivi tulikuwa tunalia wote, kesho kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Ungekuona wa maana sana kama hiyo michuzi unanitolea mimi hapa, ungepiga magoti kwa Mungu wako, upate hela uje kunioa. Au akujaze akili nyingi upate fikra za kumtafuta ustazi uje kunioa. Lakini nasikitika sana watu wa machozi kulilia zinaa.
Lakini adhabu unaniadhibu sio yenyewe Hadija. Hebu fikiria kwanza. Mimi sio kama nitashindwa kukuoa. Hayo mengine tutakuja kuyazungumza nyumbani. Nitafanya vile ambavyo unataka, lakini adhabu ya kurudi nyumbani kwako hii kwangu ni kubwa. Siwezi kuishi bila wewe. Tambua mimi nakupenda.
Nimekaa muda mrefu. Hiyo adhabu inamhusu mtu yoyote ambaye anakiuka amri za Mungu. Hebu angalia, kesho watu wanajiandaa kufunga Ramadhani. Leo hii kila mtu yupo na keka za kuandaa mwezi wa Ramadhani, kesho anaupokeaje? Ila wewe mwanaume wangu, angalia nguo ulizovaa. Umevaa batili kabisa kama sio Muislamu. Alafu nitizame mimi unaniita mke wako.
Kwa hiyo hutaki kabisa kurudi tena nyumbani yani.
Na ndio nimeshakwambia kingine, kesho mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza. Naanza kufunga. Sasa basi, naomba uniache nifunge kwa amani mpaka siku 30 ziishe. Nisi nikakuona tena unakanyaga kwenye mji. Nikikuona tena umefika hapa, naweza nikakuitia mwizi.
Yaani mpaka kunitia mwizi kwa sababu ya haya haya au kuna mengine nimekosea?
Na sio mwizi tu, nitapiga kelele mtaa mzima waje kupiga wakuue. Kwa sababu wewe ni kafiri kama kafiri wengine, wewe ni shetani.
Haya bwana.
Tena potea nyumbani kwatu. Sitaki nikuone tena unakatisha hapa mtaa huu wala hapa kwetu. Tizame kwanza, linajilizaliza tu. Kalia msikitini watu wakuchangie mahali uje kuoa ili ukakae na mke wako nyumbani kwako. Kwa sababu wewe si mwanaume muoaji, bali wewe ni mpenda zinaa. Mimi nimrudi nyumbani kwetu ili nifunge Ramadhani. Sijui kama unanielewa.
Hadija. Hadija. Sijui kwa nini mimi. Hivi Ramadhani ni nani? Yaani ananiacha mimi Juma anaenda kwa Ramadhani. Nisimkamate.
Sasa wewe nenda sokoni mara moja. Kaangalia futari, ila kisha usichukue miogo sababu unajua kama mjomba wetu hapendi miogo. Nunua viazi, labda ukipata na tambi utakuja navyo.
Haya. Ila dada, mimi nina ujumbe wako. Leo nilikutana na shemeji Juma, alinielezea kisa kizima cha kurudi wewe nyumbani. Lakini dada, mimi sijaona kisa cha kurudi wewe nyumbani. Mrudie tu mume wako dada, nimuonea huruma, anakupenda sana shemeji. Na leo imeniuma sana na nimuonea huruma. Leo nakuomba urudi kwa bwana wako, bado anakuhitaji.
Zainat, unajua maana ya Ramadhani?
Sijui dada.
Nenda kaangalie futari, kwetu nyumbani tupike. Ramadhani haitaki hayo unayoyaongea. Hivyo basi, nenda sokoni kalete futari, mimi na wewe nyumbani.
Haya dada, ila nakupenda, jua hilo, na mimi sina mbaya na wewe.
Haya, nenda sokoni basi.
Mjomba, mimi nimekuja hapa nina shida. Tena shida yenyewe sio ndogo mjomba, mimi nina shida kubwa. Mjomba, mimi siwezi. Yaani kikweli kama nisiwezi kukaa peke yangu mke wangu akiwa hayupo nyumbani. Nimekuja hapa, wewe ni mtu ambaye pia una busara zako, una hekima, ndevu zinasadiki pia na umri wako uliokuwa nao. Naomba mwenzangu arudi nyumbani tukae. Mwenzangu yuko mbali na mimi. Mjomba, mimi siwezi, unafahamu shida ya wanaume, kufua, kupika, vyote changamoto. Kwa hiyo ombi langu mjomba, unisaidie mwenzangu arudi nyumbani. Mimi napata shida, mimi nampenda yule mwanamke mjomba.
Mimi napata kukuelewa sana. Yaani mimi napata kuelewa afu mimi naelewa mapenzi. Maana ukiniona hivi ujua basi ni nyani niliokopa mishale mingi.
Najua.
Ehe, mimi napata kuelewa sana, haya ni mapenzi na mapenzi wewe ndio anakuendesha. Na sio wewe tu, mtu yoyote yule. Kuondokwa na mke nyumbani ile hali ulikuwa unampenda alafu yeye analeta mambo yasiyokuwepo inakuwa sio kweli.
Ndio.
Ila mimi nikuelekeza kitu kimoja yangu. Mkeo jambo lilolifanya ni jambo la kiimani. Kama huu ni mwezi wetu wa Ramadhani na yeye kukaa na wewe hujamuoa, ile hali yeye anataka afanye toba, mjomba, hiyo jambo haliwezekani. Ndio maana yeye amefanya jambo la imani kuepusha shetani. Yule ameshushiwa kalma.
Nyuma mimi kama mimi sitaki labda nataka niharibu funga yake, siharibu funga yake. Sawa, najua yeye anafanya hivyo sawa, sikatai, naheshimu mawazo yake, lakini mjomba kweli kuondoka nyumbani kweli? Yaani ndio aondoke mwezi ndio umefanya yeye aondoke nyumbani kweli mjomba? Haki. Hata wewe mjomba, wewe simama nafasi yangu, vaa tu viatu vyangu kweli, mwanamke ameondoka nyumbani.
Kwa kweli mie siwezi kuvaa viatu vyako. Mimi jambo la kusema nivae viatu nishie na wewe viatu siwezi. Mimi viatu vyako vitanibana. Maana mimi mwenyewe jambo langu nina vitu vingi kichwani, siwezi kuvaa viatu vyako kwa kweli. Ila mimi nataka nikuelekeze kitu hapo. Maisha yana utofauti na maisha hayafanani kama ilivyokuwa alama ya vidole. Mimi ninavyoishi na wewe unavyoishi vitu viwili tofauti. Yule mkeo alichokifanya ni jambo la kwanza ibidi umshukuru Mwenyezi Mungu sababu kafanya jambo la kiimani. Yeye hawezi kupata kufunga kuna wakati wa Ramadhani akiwemo na wewe. Wewe ulitoa barua mjomba hapo, ukaja ukamuomba yule. Ulipokuja kumuomba alipokuwa anakuambia bwana tufanye ima tuoane, ulikuwa unazingua. Ulikuwa unaleta mambo yasiyokuwepo, ngolowanje zilikuwa nyingi. Kila jambo sasa yeye mwezi wa Ramadhani kipindi hicho ametoa barua, ile barua sio kwamba kitambulisho kwa Mwenyezi Mungu. Wewe sio yule mke na mume. Kwa hiyo yeye anataka apate kufunga. Funga yake haiwezi kuwa sawa akiwa anamka na wewe kitanda kimoja.
Sasa mjomba, sasa mambo ya kufunga ndoa hayo sawa, mimi sijakataa ndoa kufunga, lakini sio kwa haraka haraka hivi. Sababu sasa nikafunga ndoa za mkeka mjomba, mimi kijana na watu wengi, nina vikundi kule na wapi bondeni kule, nina vikundi vidogo vidogo vije kuniwezesha. Haya nafunga ndoa sasa hapa sina uwezo wowote sasa hizi hapa kifedha. Mambo yamebana mwezi wenyewe huu mjomba. Arudi kwanza tuyajenge, tupangilie mipango, kila kitu kitakaa sawa. Hiyo ndoa mjomba tutafunga jamani. Mbona unashinda kunielewa mwanaume mwenzio mjomba?
Basi mimi hebu nipate kuelewa tu sababu sina jinsi. Maana wewe tayari limekufika jambo. Maana yeye ameliona hili, ameona mbali. Yaani kidini hapo yeye ameona mbali na yule ameshushiwa kalama ya Mwenyezi Mungu. Ameona mbali, ndio maana ameamua kufanya hili jambo. Ila mimi nikwambie kitu kimoja. Jambo litakaa sawa. Wewe fuata maelekezo, mambo yatakaa sawa. Umeelewa mjomba?
Sawa.
Basi wewe ukipata kwenda tu mambo mengine yaendelee.
Naondoka bwana.
Fuata maelekezo.
Mjomba kuongea naye bwana.
Haina shida. Mimi nitazungumza naye.
Mjomba mbona mioa lakini?
Najua, anaelewa.
Mke unajua faida ya mke na hasara zake.
Ndio. Nafahamu. Vigezo na masharti kuzingatia.
Pamoja.
Vodacom kazi ni kwako. Huu mwezi wa Ramadhani wewe unataka uzini tu. Mwenzio kafanya jambo la kukuokoa, wewe unataka uzini.
Sawa ndugu yangu, sisi tumekuelewa sana na tumekusikiliza kwa umakini, lakini tu nipende kukuambia ndugu yangu kusema hili swala ni ngumu, halitawezekana.
Mimi nafahamu swala ni gumu ndugu zangu. Najua nyinyi mimi marafiki muda mrefu sana. Lakini vile nyinyi pia ni viongozi kwenye hiki kikundi. Mnaweza kuzungumza na mwenyekiti, katibu, mkamshawishi kwamba jamani mwenzetu yule Juma ana shughuli moja mbili tatu. Mwenzetu maji yamenifika shingoni na sina msaada wowote tofauti na nyinyi. Hebu ongeeni na viongozi kidogo muone mnanisaidiaje, japo kwa kiduchu tu yani.
Juma, hapo nikwambie kitu kimoja. Kwamba sisi kwenye uongozi ni watu wa chini sana. Tumekaa pale ni geresha tu. Kwa hiyo sina buruzo buruzo, lakini sasa ngoja tukaongea nao kwanza viongozi. Tujue watakusaidia vipi. Kwa sababu tukisema si moja kwa moja na kukubalia, itakuwa uongo mzee. Wewe unajua.
Jamani, yani nimebanwa sana yani.
Juma, wewe ni mwanakikundi mwenzetu na pia unajua ni wanakikundi, na pia unajua kikundi chetu tuko ndani ya sheria, na kibaya zaidi unajua sheria zote ndugu yangu, na huu ni mwezi tulishafunga. Yaani tulivyosema tumefunga, ina maana tumefunga. Hakuna kitu ambacho kinaweza tena kukafanya kikaendelea. Sawa. Na mwezi mbaya zaidi ndugu yangu tumeshauingia. Kwa hiyo niweze tu kuambia kusema hakiwezekani. Labda kungekuwa kama kuna bado siku 5 mwezi tuuingie, tungejua ni namna gani tufanye ndugu yangu. Lakini kwa sasa hivi mimi sitaweza kukupa imani ya aina yoyote.
Sababu muda umeshapita. Na wewe unajua sheria za pale. Au unasemaje mkiongozi?
Yaani kikubwa zaidi wewe unajua, wewe ni mwanakikundi na sheria unazijua vizuri zaidi. Mimi sitaweza kukupa imani ya aina yoyote. Kiukweli kama mimi nikamfuata sijui mwenyekiti, sijui balozi, nikaanza kuongea naye, samahani natumia Kiingereza, itakuwa I make sense. Sawa.
Sawa. Lakini kama itatokea chance yoyote huko, labda mkakaa mkafikiria, mkaona mnaniokoaje, mzee maji shingoni, sielewi nafanya nini.
Juma, pole sana rafiki yangu. Yaani issue muda umefika. Kwanza nikaongea na mwenyekiti kiundani zaidi. Ila nakusisitizia. Ili swala sidhani kama litakuwa lina uhakika. Ila tulia tu.
Ni sawa, kama kuna mabadiliko yoyote mtanijuza, lakini ikishindikana pia basi hamna shida.
Haya sawa.
Basi hamna noma.
Poa.
Pambana bwana, jambo la kawaida.
Anachukulia kazi rahisi sana. Yaani mimi naumia, mnanipa pole wakati mimi nateseka. Hivi mnajua mapenzi nyinyi? Mngejua kupenda nyinyi.
Sia. Kwa hiyo unanifikiriaje sasa mpaka kufikia sasa? Manake kila siku tunaongelea neno hilo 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 mpaka kufikia sasa na mimi nachoka. Natoka muda mrefu nakwambia. Sia, mimi nakupenda. Sina nia mbaya na wewe, nina nia mzuri na wewe. Lengo kubwa kwamba nataka nikuoe.
Lakini fikiri, wewe usichoelewa hapo kitu gani? Yaani kabisa familia yetu unaielewa 1 to Z na unaelewa mimi ninavyoishi na wazazi wangu. Yaani just imagine leo unatoka hapo unanifuata hivi na unajua kabisa ni muda wa Ramadhani. Na siruhusiwi kusimama na wewe hapa na isitoshe mimi nipo kwenye funga hii siku ya leo. Kwa hiyo wewe kama upo serious na mimi na unanipenda kutoka moyoni, wewe fanya tu funga safari njoo nyumbani uje ongee na mjomba wangu. Alafu tuonekane mjomba ataongea nini, lakini sio hivi tunasimamishana hivi tunaongea sio nini. Sasa hivi just imagine it watu wanaotuangalia watatuhisi vipi? So utaona mimi kama binti fulani wa ovyo.
Sawa Sia, mimi kweli nakuelewa.
Unachokisema. Ndio maana nimekwambia mimi sina nia mbaya na wewe. Lengo kubwa kwamba hata kama ukiwa tayari, hata kama sasa hivi mimi naenda kukutolea posa nyumbani kwako ili uwe mke wangu wa halali kabisa wa ndoa. Ndio kwa maana kila siku naimbilia swala hilo hilo, kila siku swala hilo hilo. Wewe unakuwa unazunguka hivi unaenda hivi unazunguka hivi unaenda hivi. Mimi sielewi kwamba hapa inakuwaje kuwaje sasa mpaka sasa hivi.
Ehe, kulikoni? Mbona wewe sia uko hapa sasa hivi?
Alinisimamisha
Ingine lifosi mapenzi ndo maana kagomvi kidogo nataka kuachana, yeah. Mwenzako naumia ndani na unajua unafanya kusudi, stori zako nimepata una bwana saluni kila wiki, moyo wangu mwepesi, maumivu siwezi, nguo mpya kupata mpaka mwisho mwezi, au sababu sina mvuto sikuvutii.
Alikusimamisha kitu gani wakati wenzio kule wamekaa na kusubiri wewe, umetumwa mkaa mpaka saa hizi ndio namna gani? Ya hii mikaaje?
lakini hakuwa na lengo baya.
Sio kwa ubaya nini, alafu wewe kumbuka umefunga wewe. Unapoletezwa habari zako unaharibu jina la ukoo. Yaani unapokaa hapa watu wanapokutazama basi tunaharibikiwa ni sisi watu wazima. Umeelewa? Haya, nenda kanunue mkaa kwa wenzako wamekaa kule na kusubiri wewe, alafu wewe unakaa unaongea visivyoeleweka hapo. Hebu mtazame. Yaani wewe umekosa mwili, umekosa hadi akili wewe. Ehe.
Shikamoo wangu.
Hiyo haina haja ya shikamoo. Wewe kwanza sio Muislamu wewe.
Mimi ni Muislamu.
Haya, kwa nini unasimamisha watoto wa watu katika michochoro?
Sikuwa na nia naye mbaya. Kwa kweli nisamee yangu. Kwanza naanza kwa nisamee yangu. Huyu nilimsimamisha, nilikuwa na nia mzuri. Ile yangu kubwa kwamba niwe rafiki mwema kwake yeye. Unaona? Sio kusema kwamba labda nilikuwa na nia mbaya kwake yeye, nisamee.
Hebu nisikie kitu kimoja. Huu mwezi wa Ramadhani Muislamu unamsimamisha mtoto wa watu kwenye vichochoro ili hali na yeye amefunga. Uone unaharibu funga yake.
Nalijua hilo, nalijua anko hilo.
Sasa nisikie kitu kimoja. Ukitaka kufanya jambo lolote la kiimani basi lazima ufuate vigezo na masharti kuzingatiwa. Unapoleta hizo ngolowanje zako hizo, mwisho wa siku inakuwa sio kweli. Kibinadamu unakuwa unakosea sana. Usilete uhuni kwenye wauni. Sisi usituone tuko katika imani ya dini. Tumeshapitia mambo kibao. Haya, toka hapo bwana. Hebu mtazame kwanza. Yaani watu weusi ndio walivyo. Yaani mtu unakuta umekosa rangi, unakosa hadi akili wewe. Pumbavu.
Mwasibu, mimi kama nilivyozungumza hapa, yaani msaada wangu mkubwa uliobaki ni wewe. Wewe ndio mwasibu wangu. Yaani kikweli ni kwamba maji yamefika shingoni. Hebu jaribu kwenda kunisaidia kwa njia yoyote. Kazungumze na uongozi muone mnanisaidiaje kuhusu hili.
Sasa hapo kakaangu, mimi nimekuelewa. Sio kwamba sijakuelewa. Kukuelewa nimekuelewa. Issue iko hivi. Sasa hapo mimi ninachotakiwa kukifanya ni kae na viongozi wale wa ngazi za juu, niwaelekeze kuhusu hili jambo lako. Labda wanaweza wakanielewa. Maana wewe mwenyewe unaelewa kwamba mimi uongozi wangu sina uwezo sana kusema kwamba nifike tu kulifanyia jambo lako reality bila kuwashirikisha viongozi wa juu. Kwa hiyo mimi nitafanya hivyo kama ulivyoniomba, nitajaribu kuongea nao. Jibu atakalonipa mimi nitakufikishia.
Kikweli mimi nitakushukuru sana kwa hiki kama kweli kitafanikisha, kwa sababu hapa nilipo hamna mtu ambaye msaada aliobaki ni wewe peke yako. Nimehangaika kwa kila mtu kumzungumzia swala langu. Hebu jaribu kwenda kuweka maneno ya kuchombeza chombeza, kuwaelekeza. Bahati nzuri wewe mwanamke wangu mimi unamjua, nimeanza naye muda mrefu. Sasa leo hii hapa hii kweli anarudi kwake, mimi nabaki nalala peke yangu. Najua mke wangu ameshaondoka nyumbani kwa sababu mambo madogo tu. Nyinyi ni wanakikundi wenzangu, tumeanza muda mrefu sana. Na mimi sina mambo ya kubabaishaje, ni mwaminifu. Hebu naomba nisaidie ili jambo lipite.
Shida sio uaminifu. Shida iko hivi, maanake unajua mwenyewe unaelewa. Kikundi chetu sisi Ramadhani haitakiwi sherehe aina yoyote, na ni mwezi mtukufu, hairuhusiwi. Hilo tu ndo tatizo, ila ingekuwa bila hivyo, mbona kazi ingekuwa nyepesi. Sema ndo hivyo, mikakati tuliojiwekea ndio inaleta kidogo ugumu.
Sawa, lakini bado tegemezi langu ni wewe. Utavoenda huko basi nenda kazungumza na viongozi. Watachokuambia huko basi utanijibu. Ikishindikana, sawa, japo nitaumia sana kwenye moyo wangu.
Basi sawa, usivunjike moyo, mimi nitaenda Jaribu kuongea nao, alafu majibu atakayonipa nitakufikishia. Manake hapa na Omari amenipigia simu, amesema kwamba kuna jambo. Sasa sijajua jambo gani. Hapa ndo nilikuwa naenda kumsikiliza.
Basi sawa, mimi niseme samahani kwa usumbufu lakini.
Hamna shida.
Sawa, mimi nikuache.
Haya.
Pole na majukumu.
Asante.
Haya.
Shoga yangu, unajua kama dada karudi ana siku ya 4 nyumbani?
Siku ya nne.
Ndiyo, ana siku ya 4.
Kauli kwa sababu gani?
Si unaelewa yule bwana yake alimchukua tu, mchukua na kafikiri ng'ombe hivi. Amemtolea tu barua, kambeba huyo kaenda naye. Lakini nahisi tu dada kuna kitu kimemsuta, kwa hiyo kaamua kurudi kuja kufunga Ramadhani, muda wa Ramadhani. Lakini ndio hivyo tu.
Shoga yangu, tuachane na hayo. Vipi kuhusu mahusiano yako ya wewe na Fikiri? Yamefikia wapi?
Mimi naona tu huyo Fikiri ana lengo na mimi. Na kama angekuwa na lengo na mimi, akinifuata nyumbani kuja kunitolea barua. Lakini kila siku nashika kazi ya kuzungushana tu. Kuna siku kanifuata, kaniambia kuhusu mambo yake, mimi nikamwambia hivi, kama unanipenda kweli na unahisia na mimi, uenda nyumbani katoe barua. Na kama unavyojua mjomba wangu, mimi siwezi kutoka nyumbani bila ndoa au siwezi kutoka nyumbani bila barua. Kwa ndo hivyo.
Shoga yangu mkubalie Fikiri. Fikiri ana kazi, Fikiri ana hela sasa hivi. Mkubalie shoga yangu.
Unafurahisha? Sasa sikia. Yeye kama ana hela na ana pesa, kwa nini asitoe 50,000 tu kuja kuleta barua nyumbani na laki sijui 200,000 kuja kuleta mahari, lakini anashinda anashika tu kazi ya kunizungusha.
Sasa shoga yangu, wewe unafikiri huyo mwanaume ataweza akakutoa tu barua na kukuoa bila kitu chochote kile? Inabidi umpe kitu ili alizike kutoka moyoni, ili akikuchukua mambo yote akae sawa. Wewe kwa gani usinanili?
Sasa kitu gani sasa? Kitu gani?
Usimkubalie, mkubalie kwanza shoga yangu. Mwanaume saizi hawezi kukuchukua eti kaka kama ile mzigo kwenda kukupeleka tu mbele kwake hata bila kukuonja shoga. Ni hata siwezi.
Sasa sikia shoga yangu. Na alafu kuhusu hizo habari za kuonjana sijui na nini na nini, mimi sipo hivyo kwa unavyonifikiria. Ingekuwa kama nataka kulala na wanaume, ningeshalala nao kibao. Lakini mimi sipo hivyo shoga yangu. Na kama ulikuja kuongea kuhusu habari za hivyo, aku mister.
Shoga yangu naomba kizamani wewe. Sasa shoga yangu ndo utaendelea kuzeeka pale nyumbani.
Huko.
Mkubalie huyo, mkubalie Fikiri, Fikiri ana hela.
Bora nizeeke pale nyumbani.
Fikiri atakusaidia shoga yangu. Shauri yako.
Shoga yangu, kwani wewe usichoelewa hapo kitu gani? Kama kanipenda, hajaleta barua nyumbani. Kama hataki achana naye. Wanaume hapo kibao watakuja kunioa.
Aya sawa shoga, lakini mimi hajaniagiza yeye. Mimi nimekuja tu kukuambia shoga yangu, mkubalie Fikiri. Mtawezeshwa pale kwenu mpaka mtashangaa.
Kama akitaka kuniwezesha basi aje atoe barua. Mimi naona ataniwezesha, lakini sio mbaya. Mimi naenda huko majembeni nenda kuangalia miogo nikapika iftari, si unajua time.
Haya, mimi nenda zangu nyumbani hapo mara moja shoga yangu.
Poa, see you.
Lakini shoga yangu mfikirie shoga.
Poa, nitajaribu.
Haya.
Ya kiongozi, mimi niliona ili swala tutumie kibinadamu, kwa sababu yule mtu anazidi kulalamika kila siku, na ukiangalia swali limkuta Juma, hata mtu mwingine atamkuta kwenye kikundi chetu. Kwa hiyo mimi nimeona tukimsaidia kwanza, kwa sababu mtu analalamika vile, ujue tayari kashapitia makubwa sana na amejifunza mengi. Sio kwamba kwa ajili tu ya mwezi huu, kwa sababu wengi wataongea labda mwezi huu labda mtukufu anaoa kwa sababu mke wake ameondoka. Hapana, huu mwezi unaruhusiwa mtu kuoa, mtu kutongoza anaoa. Kwa hiyo kikubwa tunaona, mimi ninachoomba kiongozi tumsaidie Juma ili swali lipite.
Mimi nimekuelewa. Ila yani kusema ukweli, yani uhasibu wangu mimi hauna uwezo wa kusema kwamba mimi niruhusu jambo lolote litokee katika kikundi chetu. Na isitoshe, unajua mwenyewe ratiba za kikundi chetu, mwezi huu ni mtukufu wa Ramadhani, haturuhusiwi kufanya shughuli yoyote. Na hata tukafanya shughuli itakuwa sio shughuli ya kupendezesha, sio shughuli ya kuvutia. Na ndio maana mimi sio kwamba sijakuelewa, nimekuelewa. Ila sasa tukae na viongozi wakubwa, tukae ili jambo tulidiscuss afu tujue tunafanyaje.
Kwa mimi peke yangu kusema eti nitoke ni ruhusu ili jambo lipite itakuwa uongo.
Sawa, kwa mimi nalijua. Ila mwanzo ya tuko naongea na ndio maana hata nyinyi pia tumewachagua wewe kama kiongozi. Sawa? Kwa hiyo ukisema labda uwezi itakuwa haujatumia lugha nzuri. Kikubwa kwa saizi mimi ninachokiona tumsaidie, kwa sababu hiki kikundi tulivyokianzisha kuna watu wengine pia wanakiangalia hiki. Ili tujenge, tumsaidie huyo mshikaji ili na yeye apate ndoa yake aishi safi. Kwa sababu tukimsaidia leo hii, hata kesho tunaweza tukabadilisha. Haya mambo kubadilisha sio ya kwetu, sio wenyewe. Tukisema tuongeze sheria hizo ngumu, itakuwa basi na wasaidia Wakristo tu peke yake, sio Waislamu. Kwa hiyo kwa kuwa leo mwezi umeshafika mtukufu na yule jamaa analalamika na mkeka kashaondoka na yupo tayari ameshatubu. Kwa hiyo hii ni jambo zuri. Kwa hiyo tafadhali mimi naomba tumsaidie Juma, niko upande wake.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi na nitaenda kulipeleka kwa viongozi wengine ili tujue tunafanya nini kwa hili jambo.
Kazia kiongozi wangu sana. Juma analalamika kwa sababu anafika muda anakonda, sio mwili wake ule ujue.
Sawa, mimi acha niende.
Basi mimi nashukuru kwa hilo, naomba kafanye mkazo kwake.
Aya, sawa. Mimi ndo nilikuwa natoka hapa maana nikajua hautofika.
Hamna, nilipitia kidogo saluni, stili waya zilizidi bwana.
Basi hamna shida. Mimi nimekuita hapa. Juma alinifuata pamoja na Omari. Japo wote walikuja kwa nyakati tofauti, lakini wote walikuwa na jambo moja. Nilimuelewa sana Juma, manake alinielekeza kuhusiana na ndoa yake. Maana alikuwa anaomba kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tumpe japo hata sherehe moja tu afunge ndoa na mke wake. Sasa mimi kama mhasibu nikasema hili jambo kulivaa peke yangu itakuwa so vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikakuita hapa nikaamua kukuelekeza.
Ina maana kiongozi Juma alifika
Ndio alifika.
na Omari naye alikufuata kwenye hili swala. Lakini kiongozi ni sawa, lakini unaelewa sio kikundi chetu, unakielewa jinsi kilivyokuwa na sheria. Na sheria tulishaipitisha kwa mwezi huu, hatutakuwa na kitu chochote kwa ajili ya kupisha upite, sio? Mimi mheshimiwa, hili swala tusilifiche fiche. Mimi naona kwa mwezi huu kwa hilo swala halitowezekana. Ngoja tuliache sheria ikae kama jinsi ilivyokaa.
Ila yupo serious sana na amekuja kunisisitiza yani mara kadhaa, na amekuja kuniomba, yani yuko serious.
Sawa, mimi nimekuelewa kiongozi. Tambua kwanza Juma haoe kwa ajili ya maamuzi ya nafsi yake ya ndoa kusema muoe mke wake. Hapana, yula anaoa kwa ajili ya mwezi huu wa Ramadhani. Kukaa ndani ya siku 30, samahani hapa kidogo nataka nitumie Kiingereza. Bila kumuona mke wake, I make sense. Sawa? Au niseme tu kauli fulani hivi mheshimiwa, ndio maana watu waga vikundi vingi. Kuna mzungu mmoja waga anasema samahani pia yani fucking group, makundi mengi huwa yanapenda kuvunjika, ni uvunjifu wa sheria walizoziweka. Sasa kikundi chetu kina misimamo na kina sheria, na tumepitisha mwezi huu hatuna kitu chochote. Na sisi kama kiongozi unafahamu shamla shamla zetu huwa tunajiachia vipi? Na mheshimiwa huwaga unabadilika kabisa, hilo shungi mimi huwa silioni kabisa. Na kazi ya dela kweli mheshimiwa huwa unalifanyia kweli dela, kazi yake inaonekana. Aya, leo hii tunaenda usiku, tena ni usiku, tunaenda tunamuoesha mtu, tunavunja mfuko wa kikundi. Tutakuwa tufanye kitu. Lengo tunataka tufanye kitu, mtu kwenye kikundi chetu ashawishike, tuwasajili wawe wengi. Na pia tumeufunga huu mwezi kutokuwa na shughuli ya aina yoyote, tunahofu pia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nakusikiliza. Nakupa dakika 3 tu za kuzungumza, maana hapa amenituma magengeni, nataka nifuate mahindi.
Okay, sawa. Mimi nimesadiki sana maneno yako ambayo ulikuwa unaniambia siku za nyuma. Kiukweli yamenigusa, yamenitouch sana yale maneno yako. Naungana na wewe. Nimekubali kutolea barua, kutolea mali na uwe mke wangu halali wa ndoa.
Hivyo ni sawa. Lakini ungesubiri tu nikaongee na mjomba nione nini atazungumza. Kwa majibu nitakupa kesho.
Sawa. Pia nakupa sana hongera. Na sijaona mwanamke ambaye mwenye msimamo kama wewe. Na una msimamo sana.
Ah, basi sawa.
Haya, hapo unaelekea wapi?
Kwa sasa hivi naelekea sokoni kwenda kufuata mahindi.
Okay.
Tuchukua hiki hapa chochote kitu kidogo.
Alafu nitakusaidia mbele.
Mimi sina shida na hata na hiyo hela yako.
Chukua, mimi wewe sasa tumeshakuwa wapenzi, hebu chukua.
Mimi naye bado hatujawa wapenzi kwa sababu bado hujajulikana nyumbani. Kwa hiyo hiyo hela yako ingefaa zaidi ungeenda kutumia tu matumizi yako madogo madogo. Na asante kwa kujali.
Haya, asante.
Hivi Juma, ushawahi kuwa na upinzani wowote na Hodari labda?
Hodari? Kwa nini umemuuliza hivyo?
Maana kuna vipengele fulani ambavyo sivielewi kwenye kikundi chetu. Maana ujue huyu jamaa ni kikwazo kikubwa sana ujue. Kuna vipengele nilivyoona katika swala lako. Maana tumejaribu sana kujitahidi kulifuatilia hili swala. Ila mshikaji anaonekana kaonyesha roho mbaya, nikajua labda una upinzani, maana kuja kukuuliza hili swala.
Sijawahi kuwa na changamoto yoyote au na dosari yoyote na Hodari. Ni rafiki yangu na tunaishi tu vizuri. Sasa sijaelewa nini unamaanisha hapo.
Labda tu nikuweke uwazi. Swala lako ni jepesi sana kwenye kikundi chetu na viongozi wana uwezo kukusaidia wewe, ila pale kuna mtu anaziba.
Mtu anaziba. Yaani Hodari ndo kakaza kwenye swala langu mimi?
Ndio.
Mbona kasi sielewi hapo. Hodari ndo amekaza hili swala langu mimi la harusi yangu, na bana ndo anaipinga ni Hodari.
Ehe, mbona barabarani muda huu?
Naenda sokoni mara moja, nimefika nyumbani sijamkuta Zainat wala si.
Oh, na watoto wakati huu ndo wananipa wakati mgumu sana. Maana hao watoto mfungo huu wa Ramadhani na wale watoto basi wananipa changamoto, na Mwenyezi Mungu anifutie kile kifungu cha kusema kwamba ukifunga haustahili kukasirika. Maana nakasirika sana kuhusu wale watoto kwa kweli.
Sasa utafanyaje na ndo tayari watoto wako na unaishi nao?
Na mimi nilikuwa nimetoka hivi mapema kurudi nyumbani kukuwai wewe. Kutaka kuzungumza juu ya hawa watoto hawa. Huyu Asia na mwenzake huyo.
Hapana. Wewe nenda nyumbani, mimi nikitoka sokoni nitakukuta nyumbani tuje kuzungumzia nyumbani.
Kwa hiyo tukizungumza hapa inakuwa mbaya, hatuwezi kusikia au hautusikia.
Nitasikia, lakini pia kama unavyojua nimekuambia tayari naenda sokoni. Lakini pia hapa sio sehemu rafiki ya kuzungumzia. Ipo nyumba ile, pale ni nyumbani kwetu. Lakini pia isitoshe, haya ni mazungumzo ya kifamilia. Ni bora zaidi tungeenda kuongelea nyumbani kuliko hapa barabarani. Kama unavyojua, nina safari yangu nishakwambia toka awali naenda sokoni.
Basi sawa, yani mimi wakati mwingine swaumu inaniendesha sana. Yani mimi hapa nikajikuta kama tuko ndani. Sasa nikuelekeze kitu kimoja. Yaani siku zote ukiamua kufunga huku basi na huku ufunge. Sije kaonekana umefunga huku alafu huku hakujafunga na kwa sio kweli. Ukiamua kuwa na msimamo basi msimamo wako usimame vile vile kama unapokuwa msimamo ulioamua kuusimamia. Sije kaonekana tena ngolo anje, wanapiga huku na huku wanapiga na kwa sio kweli.
Labda nikutoe mashaka tu anko wangu. Mimi kwa sasa nimefunga. Nimeupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa moyo mmoja kabisa. Usiwe na mashaka kabisa na mimi kuhusu Juma. Na hata Juma pia nilishamwambia asije pale nyumbani kwetu mpaka mwezi huu mtukufu upite. Siwezi kufanya ujinga wowote ambao utasababisha kubadilisha somo yangu. Kwa hilo ondoa shaka, ondoa wasiwasi kabisa.
Basi hilo ni jambo la heri, maana wahenga wenyewe wanasema kwamba ukifunga mlango basi ufunge na madirisha. Sio ikaonekana mlango umefunga afu madirisha umeacha hivi na kwa sio kweli. Ukiamua kufunga funga vyote.
Haya bwana, kuzoea na maneno yako.
Na mimi wakati mwingine somu ndio inaniendesha kweli yani. Kuna wakati hiyo misemo hainaga maana yoyote. Hapo usikute sio mimi ni swaumu hii.
Jamaa kiujumla, labda tukuweke uwazi mzee. Hodari amekubalia. Kwa hiyo kwenye kikundi kile kilikuwa Na uwezo kukusaidia, ila Hodari amebana. Kwa hiyo inabidi utafakari mwenyewe. Kama jamaa umemkosea, kaa naye chini.
Mbona Hodari sijawahi kuwa na beef naye lolote lile, sijawahi kuwa na changamoto naye yoyote. Yaani kwa nini akaamua kufanya hivi sasa mpaka yeye anaamua kunizuia hii issue inakuwaje sasa? Ni mtu ambaye niko naye tu kawaida, tunakaa, tunacheka, tunaongea. Sijawahi kuwa na changamoto naye yoyote Hodari mimi.
Ila mimi nimekupa tu hilo mzee. Kwa hiyo lifanyie kazi.
Kwa issue ilikuwa ni nyepesi kwa viongozi maana walikuwa tayari kunisaidia hii.
Zaidi ya watu watano sisi tushakaa na viongozi, tumejadili hili swala na wote wako mioyo yao imefungua. Ila kwa jamaa kakukazia, yani roho kaiweka hivi kabisa yani ujue. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kaa naye kwanza yeye chini, ujue na kwa ikishindikana hapo mzee, mimi nahisi sidhani kama litawezekana hili swala.
Oh, hapa ndipo naamini kila msanii akiimba wimbo una maana. Hiki ni kikulacho. Mimi nashukuru sana mwanangu kwa hii taarifa.
Hamna no. Hamna no.
Wewe ni mwema sana mwanangu.
Basi pole mzee.
Yaani mimi nikushukuru sana.
Pole sana.
Ila kwa ile Hodari alilolitafuta, kama kweli kaingilia hii vita, brother, nuclear inamhusu kabisa. Namlipua.
Shemeji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Alhamdulillah. Vipi? Mbona sasa hivi hapo?
Ah, hamna shemeji. Nani vipi? Dada yako yupo?
Ah, humo ndani yeye katoka, lakini yupo mjomba tu. Kama utojali naweza nikaenda kukuitia.
Ah, hapana. Kwa mjomba wako Mandevu? Ah, namjua. Unajua achana naye. Unajua shemeji, sio mimi nakuja hapa napata tabu hivi na vizia, nakuja hapa kwa kuvizia, sijui mpaka wananifuma hapa. Yote ni changamoto ambazo nazopitia. Shemeji, huwezi amini. Mimi tangu dada yako ameondoka nyumbani, hali ninayokutana ni mbaya sana. Nakutana na hali ambayo sio nzuri kwa wakati wangu. Sio kufua, sio kula. Tena bahati nzuri sasa nimekutana na wewe mdogo wake. Na kuomba shemeji, nisaidie jambo moja. Kaa chini na dada yako, zungumza naye, arudi nyumbani. Yaani arudi nyumbani, hii changamoto ninayokutana nayo ili iondoke. Nilimtuma mdogo na dada yako yule wa mwisho, niliongea naye, lakini sijapata majibu mpaka leo. Na kuomba yani.
Mimi sio kwamba nashindwa kuongea naye, naweza.
Ndio.
Ila mimi naweza kusema yani tatizo ni wewe kwa hili tatizo. Kwa sababu we barua ushatoa, mahali umetoa kiasi. Kwa nini usingeleta tu shehe akija tu hapa akiwafungisha ndio ukaenda kuishi naye? Na mimi sioni sababu ya kuendelea kuzunguka zunguka hapa kama hivi unavizia unafika nyumbani. Haileti maana yoyote.
Na sio kama siwezi hilo. Mimi naweza pia nikalifanya hilo pia na nikapita hiyo ndoa ambayo naizungumzia. Lakini shemeji, siwezi kufanikisha jambo lolote kama mimi mke wangu yupo kwenu. Lakini kama atafika nyumbani naweza kulimaliza hili jambo na jambo likaenda vizuri. Ombi langu mimi zungumza naye ili ukae naye chini, mimi najua wewe ni mtoto wa mwisho. Zungumza nao warudi.
Basi sawa, lakini mimi sitozungumza na dada. Nitamfuata mjomba, nitamuelekeza. Ila majibu atakaonipa nitakufikishia, wala usijali, mimi sina shida.
Shemeji, hata huyo ndiyo mjomba wako, wewe ongea naye tu. Mimi kwangu itakuwa ni sawa, ni mradi tu ujumbe ufike, arudi nyumbani. Shemeji, mimi kwanza nikushukuru sana kwa moyo wa pekee. Na ninajua wewe unapendwa sana na mjomba Mandevu. Wewe si wa mwisho. Hebu tumia ubwisho wako kuongea naye, atakuelewa. Hii ratiba mimi ya kuvizia vizia hii hapa ili iishe.
Shemeji yangu, hata wewe ukashindwa kuzungumza naye, nikiferi kwako, jua nimeferi kila sehemu.
Basi sawa.
Sawa, mimi nashukuru shemeji.
Haya sawa.
Mimi ngoja nirudi maana mpenyo ndio tokea ndio nitaurudia.
Haya basi baadaye.
Haya.
Kwa nini unanishika?
Hivi Hadija, mimi ningekushika kama mke wangu napungukiwa kitu gani? Hivi mbona muda wote unakuwa na uhasama tu na mimi?
Wewe una akili kweli wewe? Mimi mke wako. Toka saa ngapi mimi nikawa mke wa wewe?
Sikia mwana kitu kimoja, Hadija. Mimi wewe bado ni mke wangu tu, hata kama ikiwaje. Yaani hapa mpaka huko huko kusema kwa Mungu huko. Mimi nakwambia nikifika nitasema wewe ni mke wangu tu. Tutabishana. Alafu usichokijua ni kwamba kitu kimoja ni kwamba hivi. Wewe hapo umefika kwa muda tu. Yaani la sana mama mjamzito ameenda kujiangalizia, akijifungua arudi. Ndio kitu ambacho umekuja kufanya hapa. Huyu ni mke wangu. Kaa nisikilize basi, muda mwingine basi rudi chembe ile ya upendo, rudisha kwanza kidogo tuzungumze, tuyajenge haya. Kweli muda wote unapayuka tu.
Tena ushukuru anko hayupo. Hange kuwepo wewe kaka. Leo ningeweza kukuitia hata mwizi. Hivi mtu gani ambao uelewi wewe? Wewe niongee na nini ili unielewe? Tuachane na hayo. Jambo lako mfikia wapi?
Hapo sasa ndio umeenda sehemu sahihi. Jambo langu bwana, nimefikia pazuri kidogo, isipokuwa kidogo kuna utata. Unajua Hadija, mimi hapa sio kama sipendi kufunga hiyo ndoa, ila mimi sitaki ndoa ya mkeka. Nataka shughuli. Wewe Juma anavyofahamika hapa, ipigwe ndoa ya mkeka. Au hamna watu ambao waje kumchangia? Kikundi changu chatoka nitoke kile waje kunichangia, wanipe hela. Tukae tukaanzishe maisha mapya. Sasa walichokiomba kitu kimoja, wale kule kikundi hawezi kupitisha sherehe mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wamesema labda ipite. Mimi ninachokuomba kitu kimoja. Mke wangu vumilia mwezi huu, ila vumilivu huo ufanye ukiwa nyumbani kwangu. Pika chakula nile, umechoka nitapika tule. Uwe nyumbani. Alafu mwezi huu ukiisha tutafunga hiyo ndoa. Kuna wahenga wanasema the big ndoa. Mambo yataenda vizuri.
Hivi wewe unajisikia unachokiongea kweli wewe? Naongea na wewe, unajisikia unachokiongea kweli? Sikiza nikwambie. Wewe unataka kunioa mimi au unataka kukioa kikundi?
Wewe.
Ehe, kikundi kimeingiaje hapo? Ela mali inatoa kikundi unatoa wewe?
Ni mimi.
Nilikwambia nataka ndoa ya sherehe. Nilikwambia nataka ulete muziki nyumbani kwetu. Nilikwambia mahali milioni 10 wewe. Sasa basi nisikize kwa makini. Wewe si unataka kuoa kwa ajili ya kikundi? Wewe si unataka kuoa ili uwafurahishe watu na sio mke wako, si ndio? Sasa subiri hicho kikundi ambacho unakisubiri ili kikuolee. Ukatafute mtu wa kuoa. Sio unanielewa? Maana wewe unapokuona tu tamaa zako. Unataka uweke miziki, unataka kanisa. Sasa mimi ndoa ya miziki siitaki. Ndoa hiyo unaidharau wewe ya mkeka ndio kwangu ina thamani na ni ndoa ambayo hata Mungu ataipokea kuliko ndoa yako ambayo unataka wewe ya makelele. Sio, umenielewa? Siku nyingine kama una mada ya kuniambia tofauti na hii na miziki yako, marufuku nisikuone hapa wala mtaani. Na hapa mtaani kwetu usikatishe hata kwa bahati mbaya. Tizame hivi.
Hadija. Hadija. Hivi anjikuta nani huyu jamani? Hivi aliyoleta wanawake na wanaume duniani nani? Haya mambo ya Mungu haya. Mimi nimekuja hapa nina shida. Shida yangu ni kwamba mke wangu saizi hii wiki ya pili ya tatu ameondoka nyumbani na amefika hapa. Nijaribu kuja kuzungumza naye kumwambia mwenzangu arudi nyumbani, lakini amekuwa mgumu. Lakini vile vile hata mjomba naye nimeongea naye nikaona bado majibu yake hayatoshelezi. Nikaona bora bibi nije kwako nizungumze na wewe unisaidie kuongea na mwenzangu arudi nyumbani.
Sawa. Sasa mjukuu wangu, toka Hadija amerudi ni wiki ya tatu au ya nne.
Naam. Naam. Ndio.
Mbona wewe kuchukua jukumu la kuja kuniambia matatizo yenu?
Bibi, kweli hili nimekosea. Yaani kwa hili kweli nimekosea. Naomba tu unisamehe. Lakini kukosea kwangu kwa sababu nilifika hapa nilimkuta mjomba Nikuta mjomba nikazungumza naye. Na mjomba aliniahidi atanisaidia. Kwa hiyo mimi akili yangu ilinituma labda mjomba amezungumza na wewe. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa fika kama bibi unajua kila kinachoendelea hapa nyumbani. Kwa nini Bi Hadija amerudi hapa? Unafahamu kila kitu kuhusu Hadija. Nilikuwa sijui kama haufahamu chochote kwa sababu mjomba nilizungumza naye.
Sasa kama ulienda kwa mjomba wako hamkuelewana, basi mimi nitajitahidi nimwite mjomba wako niongee naye, alafu majibu utayafuata kutoka kwako.
Naam. Sawa. Mimi nitashukuru sana.
Sawa.
Kwa sababu tangu ameondoka mwenzangu, napata shida. Wawili yani na kukaa wawili ukishazoeana.
Wawili ni wawili tu.
Ni kweli wawili ni wawili. Sasa napata tabu sana, nashindwa kwenda kazini saa hizi. Nabaki tu nipo tu ni mtu wa kuzurura tu. Nafika hapa nyumbani mimi huwezi amini. Huko nyuma huko nakuja navizia kuvizia kumuona kumwangalia Hadija. Kwa mimi nakushukuru sana.
Haya.
Basi bibi nakushukuru.
Haya, asante.
Asante sana bibi. Haya.
Samahani Hadija. Hivi unamjua Hodari?
Hodari. Namjua, sio hapo kwenye kikundi chenu nitatoa nitoe.
Yeah.
Namjua.
Samahani, nataka nikuulize swala moja hivi. Je, hujawahi kuwa na mahusiano naye? Lakini samahani.
Hivi unajisikia kwa unachokiongea wewe? Au unajua huu mwezi gani ulikuwa nao?
Sawa, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata mimi pia najua na nimefunga pia. Ila Juma alikuja kuleta maombi kwenye kikundi chetu. Na kuna mtu ambaye analeta kikwazo kwenye kikundi chetu ni Hodari. Sasa kuna kitu ambacho mimi nakishangaa. Ndio maana nimekuja kukuuliza. Sio kwa ubaya, lakini kwa sababu kikundi chetu bwana tunasaidia mambo ya ndoa tu. Sasa leo hii kitokea mmefunga ndoa ya mkeka, ujue mtakosa manufaa kidogo kwa sababu kuna hela ujue.
Huyo Hodari na Juma wala hawana tofauti.
Naona tofauti.
Kwa hiyo wewe Juma ndo amekutuma au? Yaani msema hapa muda wote kwa sababu una pointi za maana unataka kuniambia. Sikiza nikwambie. Tena na mimi nakutuma kama wewe ulivyotumwa. Sio kama unanielewa? Kamwambie hivi. Yule Hadija ndoa yetu ambayo tumeiandaa sisi ya ngoma na muziki, yeye haitaki. Ndoa ambayo mnaona nyinyi haina thamani ya mkeka ndio ndoa ambayo mimi naitaka. Kama nyinyi mnataka ndoa ya sherehe na kama Juma anataka kukioa kikundi, basi subiri Ramadhani ishe akakioe kikundi. Ila ninachokitaka mimi binafsi yangu kwenye moyo wangu, basi kwetu aje mshenga, aje shehe na upite na ubani. Ila mnapoongelea miziki, ngoma, sijui mumchange kikundi, mimi sina shida na hela ya kikundi. Nina shida ya ndoa peke yake na swala zenu za kikundi. Mpo.
Lakini
Lakini nini?
Nimekuita kwa sababu ya Bi Hadija, nimemwona wiki ya pili au ya tatu yuko hapa, lakini maelekezo ya aina yoyote sijayapata na nimeshindwa kujibu chochote kwa sababu mwenzake alifika akanilalamikia kwamba Bi Hadija amekuja hapa na kila kibembeleza, Bi Hadija hataki kurudi kule, lakini nilishindwa kujibu kitu chochote kwa sababu wewe ndio msimamizi wa hii familia, na kwa kuwa wewe msimamizi wa hii familia, basi majibu utakuwa nayo wewe.
Ni kweli kabisa.
Nilikuwa naomba unipe taarifa kuhusu hili.
Kweli kabisa mama, na ni kweli Bi Hadija hapa nyumbani alirudi. Bi Hadija alirudi, na katika harakati zake za kurudi mimi nikamuuliza. Nikamwambia mboni wewe unarudi bila kutoa taarifa yoyote na mumeo hajatupa sisi taarifa yoyote ile hali wewe unaishi na mtu kule.
Ndiyo, ndio.
Kwa maelezo ya Bi Hadija yeye alisema kwamba mimi nimerudi sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Sawa
Ile hali mume wake hajamuoa, walitolea na barua tu, akaona mimi nirudi kwanza nyumbani ili nipate kufunga.
sawa sawa.
Mimi alivyonielekeza hivyo basi nikasema ni jambo la heri na Mwenyezi Mungu amemwekea nusuru ya Mungu na pia amejua umuhimu wa Mwenyezi Mungu kuwepo.
Amina.
Ameuheshimu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nikasema kama hivi basi wewe rudi nyumbani, sababu hapo kuua, rudi ukae, mimi mama nitamuelekeza.
Sawa sawa.
Na mimi nikasema nikipata muda basi nitakaa na wewe mama, nitakuelekeza vizuri. Ila kwa kuwa alinielekeza kitu cha heri kama kile, nikasema hata wewe likikufikia linakuwa sio jambo baya.
Ndio. Jambo la heri.
Ndo kwa hiyo ndo mume wake inabidi ajue kitu hicho kwamba mke wake karudi hapa sababu hakupata kumuoa.
Ndio, ndio.
Na yeye Bi Hadija anahitaji ndoa, maana ndoa ni msingi mkubwa sana kwa mwanamke.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nikasema kama umerudia kwa jambo hilo basi tutalifanya na tutalizungumza na huyo mwanaume atapata hii sheria unazotaka wewe.
Taratibu, sawa sawa.
Kwa hiyo mama, kama mwanaume amekufuata na yeye analalamika anajilalamisha, basi ukweli ndio uko hivyo. Bi Hadija alirudi mwenyewe kwa hiari yake kuto kulazimishwa na mtu.
Ndio, ndio. Sasa naona nadhani kwamba Hadija alijifikiria kumuomba Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa alikumbuka kumuomba Mwenyezi Mungu, na ndio maana alichukua swala hili, lakini yule mume alikuwa hajui katika hili.
Ni kweli kabisa. Ni kabisa.
Sasa atakapofika basi nitamjulisha.
Kweli kabisa mama. Basi mama, ni ukweli ndio uko hivyo. Mimi niliona ni jambo zuri Bi Hadija aliloliamua, basi nikasema nitakuelekeza.
Ndio.
Kama yeye amekuja kukulalamikia basi ujumbe ni huo tu.
Nimekuelewa.
Mama, hapa tusicheke na wote.
Ndio, ndio.
Tunaulinda wetu moyo.
Ndio.
Maana dini ni kila kitu kwetu.
Kila kitu kwetu.
Basi mimi hata niendelee kufua mara moja, tutazungumza baadaye.
Haya, haya, asante.
Shukrani mamangu.
Amina, amina.
Bado nipo.
Ngoja chukulia mtu mmoja fair sana mwanangu. Hebu chukulia mtu mmoja mstaarabu sana, kumbe sio.
Ya nini? Salamu muhimu Juma.
Yaani kusalimiana? Yaani wewe mtu kama wewe kupa mimi salamu yangu mimi wewe? Yaani wewe kunifanyia mimi hivyo dad? Serious.
Nini tena Juma? Mbona nakuwa sikuelewi?
Yaani nguo uliyoivaa na moyo wako ni vitu vitu tofauti. Mshikaji na roho kubwa sana wewe.
Nini tena ndugu yangu?
Wewe unajifanya hujui. Ishu yangu ilikuwa najua kwamba nani ambaye ananifelisha na kuja kupata za chini, kumbe wewe ndio unanifelisha mimi mpango wangu mimi. Jambo langu aliende, kumbe ni wewe. Serious, unakuja kuangusha jambo langu mimi, unaona mimi nafaidi. Serious hodari kabisa. Rafiki yangu ambaye nilikuwa nakutegemea hapa kabisa, jambo langu unalibeba wewe. Kumbe wewe ndio unanikwamisha. Mwanangu unakuwaje kabla unakuwaje na roho ya design hiyo? Serious.
Juma. Juma. Yaani wewe unakuwa tofauti na mimi kwa ajili ya hiki kijambo tu kidogo hiki.
Afuchunga sana hiyo kauli yako. Hii jambo ni kubwa sana kwangu. Kama kwako jambo dogo, kwangu mimi ni kubwa sana.
Juma, wewe ni mratibu wa sheria katika kile kikundi.
Kwa hiyo
Hilo nalo unalijua. Na katika sheria ambayo wewe mwenyewe ulishawahi kujiwekea kusema tukishafika tumefunga, haturuhusu kupitisha shughuli yoyote katika huo mwezi. Wewe ulisisitiza sana. Sawa? Sikuzania kama leo sheria ambayo wewe mwenyewe uliipiga pini ndio sheria unayoitafutia kufuli ya kuifungua pini ulioiweka. Ndugu yangu, mimi nataka tu nikukumbushe. Huyu leo shemeji yangu ambaye ametoka kwako ameenda nyumbani kwake kwa ajili ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani, umempata mwaka jana siku ya Idi.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Ina maana ndugu yangu, tokea mwaka jana hadi mwaka huu mwezi wa Ramadhani unaingia. Na kibaya zaidi nishakuuliza mimi wewe mwezi wa 8. Ndugu yangu, na kitu chochote ambacho unaweza ukakipitisha ukasema mimi sina ratiba kwa mwaka huu wala mwakani. Aya, leo wewe hauowi kwa ajili ya ndoa, haumtaki mkeo kwa ajili ya ndoa. Yaani wewe unataka kuoa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi nikwambie, samahani kidogo, nataka niongee Kiingereza. Impossible. Yaani haiwezekani.
Nisikie kwamba kitu kimoja udali. Usinipigie ngonjera. Usinipigie ngonjera, nimekujua kabisa wewe ni adui yangu. Na labda nikwambie kitu kimoja sasa. Nikwambie tu kitu kimoja.
Ndio.
Hapa umetafuta. Na unachokitaka brother utakipata.
Mimi ndugu, yaani leo mimi kikundi kinaniweka ubaya na Juma. Hii hapa hii. Haiwezekani. Sijui mimi kama sina uongozi wa aina yoyote, hata kama ni kiongozi wa chini. Hii haiwezekani. Hii ni vita nyingine.
Usitafute visa sababu kila kukicha. Usitafute visa, usitafute visa, usitafute visa mama, sababu kila kukicha mama.